Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 7 msimu wa kwanza, simulizi yetu tamu Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo ni baada ya wauaji hao watatu wakimpendekeza Advocate Edina juu ya kesi yao kwamba wao ndio wakili mtetezi. Hapa namuongelea Dennis, Maimuna pamoja na mamake huyo Muna. Lakini kumbuka wakati huo Edina ni mke kipenzi wa Eric ambaye amesimama upande wa kumtetea Tausi ambaye amesakiziwa kesi hiyo. Nani ataibuka mshindi? Tumesha tayari gundua kwamba Eric ni mtu mbadi, lakini tumeambiwa kwamba Edina ndio kiboko yake. Uboko wake uko wapi? Tutajua kama yeye ni mamba ama kiboko. Endelea nami nikumbushe tu mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan. Director wenu mimi ndo msimuliaji wa simulizi nzuri kweli kweli. Msinilaumu mimi, yeye ndo sababu. Imeandaliwa na kuletwa kwa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Umedownload Android application ya S-Mix app kwa sababu kwa msimu wa kwanza unapatikana mpaka mwisho na msimu wa pili. Lakini pia kuna simulizi nyingi mpya zinapatikana huko. WhatsApp ni nambari 0677062012. Tuendelee na simulizi yetu tamu. Yeye ndo sababu. Advocate Edina alitabasamu baada ya kutazama video ya mahakama ambayo ilikuwa ikirushwa live kwenye runinga ya taifa, huku mkuu wa kituo cha kulelea watoto yatima Kibibi akiwa anamtizama. Kinafuata nini? Kinafuata nini kuhusu nini? Hukuwahi hata kujua huyo mama rohoni anaishi wapi, umenipeleka tu kwa nyumba ya watu huko. Lakini anwani yake ndio hiyo. Ila sio sahihi Kibibi. Nadhani kwamba mimi na wewe hatuna tena biashara yote, labda kama utapata taarifa za mtoto na huyo mama wa rohoni unayemsemea hapo. Taxi, simamisha hapo kituoni ashuke huyo mtu. Lakini bado unanihitaji? Hapana. Labda kama wewe ndio unanihitaji mimi. Alizungumza Advocate Edina na kutoa business card yake kisha akampatia. Twende upande mwingine. Mama, nimeshakwambia kwamba Robi atarudi bana, wewe tulia tu. Sikatai mwanangu wale. Mbona mara nyingi tu waga nalalaga nje na sijawahi kabisa kuwa na wasiwasi, yani kama nilionao sasa hivi. Yaani kuanzia jana kwa kweli sina hisia nzuri kabisa juu ya ndugu yako. Mama, hebu pumzika kwanza basi. Mimi leo nimemleta mtuhumiwa mahakamani na hapa ndo namrudisha. Tafadhali hebu punguza pressure basi. Nikipata muda nitakupigia baada tu ya kuzungumza na rafiki zake na Robi. Koplo Ali alimtoa wasiwasi mama yake aliyekuwa yupo katika chumba cha Robi kuanzia usiku wa jana akimsubiri mwanae. Lango liligongwa na alikuwa amekuja mama watatu pamoja na wanaume wawili. Sababu jamani, Robi yupo? Aliuliza mmoja wao. Hapana, yupo. Hakuna mtoto mdogo humo ndani? Hapana, sijamkuta yote yule. Jamani, mtoto wangu atakuwa ameenda wapi? Kwani kimetokea nini? Aliuliza mama Ali akiwa anawatizama watu wale. Mtoto wa huyu mama hapa tokea siku ya jana hajarudi kabisa nyumbani, na sio kawaida yake, na pia mara nyingi sana waga napenda sana kucheza hapa kutokana na hizi ngazi, na ni rafiki mkubwa sana wa Robi. Hata mimi kuanzia jana kijana wangu Robi hapatikani wala sijamuona, basi huenda watakuwa kwa pamoja. Lakini kitakuwa kimewakuta nini? Jamani mtoto wangu mimi jamani, Fahemi wangu mimi, Mungu wangu. Mama yule alizidi kulia kwa kutaja jina la mwanae, na ndivyo ilivyo kanazidi kumchanganya mama Ali. Aliinua simu yake na kumpigia tena mwanae Koplo Ali. Oh jamani mamangu, mbona hivyo lakini? Koplo Ali alitoa sauti kwenye simu yake na kumshika mkono Tausi kisha akampeleka kwenye karatinga la polisi. Upande wa Kimnana alimpigia simu Advocate Vanessa na kumuuliza kama amefanikiwa kuweza kuona kilichokuwa kimejiri mahakamani. Nadhani angelikuwa na kumbukumbu za jana mimi ningesomewa hukumu papo hapo, kwa sababu anazo pointi za kushawishi sana wewe. Ndio. Ila pia katika hili tunahitaji umakini wa hali ya juu sana, kwa sababu akipata ushahidi hata kama ni mdogo tumeisha. Usijali. Nimeshasafisha kila kitu katika meza ya Advocate Silaji, hakuna ushahidi wowote ule ambao uliobakia. Alilia pia hilo Secretary Kimnana, na ndani ya dustbin ambako mara zote huwa unaweka takataka Advocate Silaji na Abdalla, ilionekana karatasi aliyokuwa amelitupia humo Advocate Eleke. Hivyo Advocate Silaji ana shida gani leo apatikane kuanzia asubuhi na hajafika kazini hadi muda huu? Atakuwa ameweka wapi zile karatasi zangu za huyu mtoto? Alizidi kujiuliza na aliona dustbin. Huyu baba kutupa tupa hajatupia humu kweli? Alikwenda dustbin na kumwaga chini takataka ndogo zilizokuwa zimebaki mle ndani. Mbona hata hamna sasa? Alifyonza na kuanza kufungua moja kati ya karatasi ambazo alikuwa amezikuta kwenye dustbin, na mwishowe alifika katika karatasi ambayo ilikuwa imepelekea kifo cha Advocate Silaji.
Alifunua na aliziona namba za gari. Ni za nini hizi? Alijiuliza wakati anazitamka. DFP 123. Mbona namba za gari za Advocate Vanessa? Huyo Advocate Silaji aliziandika za nini labda? Aligeuza nyuma nako alikuwa amekutana na maneno yaliyomshtua sana. Kesi ya Eric. Kesi ya Eric? Hapo alikumbuka ahadi ya Advocate Silaji ya kwamba ataifuatilia kesi ya nani amemgonga mteja wa Advocate Eric, alafu Advocate Eric afuatilie kesi ya mauaji. Na mara ya mwisho yeye kumuona Advocate Silaji ni alipokuwa ameaga anafuatilia kesi hiyo, tena akiwa na Advocate Eric aliyeongozana naye kwa madai ya kwenda kugawanyika huko mbeleni. Alichukua taswira na kuweka mfukoni akiwa anatetemeka, kisha kaenda kukaa kwenye kompyuta yake, lakini akili yake ilimshauri aende akatizame kompyuta ya Advocate Silaji ili atambue alikuwa amesearch nini cha mwisho kabisa. Alifungua na alipoingia kwenye mtandao hakukuta recent yoyote ile. Akaamua kuzama ndani ya mafaili na hakukuwa na faili hata moja. Hapo aligundua kabisa kwamba kila kitu kilikuwa kimefutwa. Mama na roho mbaya huyu. Alimuua mumewe, atashindaje kuua mtu baki kabisa pindi atakapokuwa ameingilia njia zake? Hiyo ilikuwa ni kauli ya Advocate Silaji mara zote, hakuwa akimwongelea vizuri Advocate Vanessa hata mara moja. Wewe achana na watu wanaojifanya kwamba wanakuwa na misaada kwa watoto yatima, wana yao mengi sana machafu sana. Hilo alizungumza alipokuwa akitizama televisheni ya namna Advocate Vanessa alivyokuwa ameenda katika kituo cha kulea watoto yatima na kuwasaidia baadhi ya mahitaji. Hapana. Alinua simu yake na kumpigia tena Advocate Silaji, ila bado namba haikupatikana. Kimemkuta nini huyu jamaa? Alijiuliza, na katika angaza yake macho yake aliona damu kwenye mlango. Alitembea taratibu kuelekea pale kwenye damu, alifika na kushika kwa kidole chake kisha alikisogeza karibu na macho yake na kuzitazama. Alishtuka sana na kuamua kutoka nje huku akiwa na hema kwa nguvu. Aliona ofisi ya Kimnana na aligundua kuna kamera ambayo ilikuwa inaonyesha watu kuingia ndani na kutoka katika eneo la nje. Alizama ndani ya ofisi ya Kimnana na kufungua kompyuta yake, kwani ofisi nzima walikuwa wanatumia password moja na hiyo ndio ilikuwa ni sheria. Alizama ndani ya rekodi za siku ya jana na alishangaa baada ya kukuta ikiwa imefutwa. He? Aliketi kwenye kiti huku akiwa hataki kabisa kuamini hicho alichokuwa anakiona. Alitulia na kujaribu kusearch kwa mara nyingine, ila bado hakuwa na faili lolote ile ambalo lilikuwa limetunza rekodi za video ya siku ya jana. Alitoka humo alikokuwa ameingia na nje ya faili aliona recycle bin file ambalo hilo kila unachokifuta ndani ya kompyuta hutunzwa hapo kwa siku kadhaa na baadaye kufutika. Alizama ndani na kukutana na video hiyo. Alitazama na kuanza kuipeleka peleka mbele na mwishowe akawa na tukio ambalo lilikuwa limemshangaza sana. Huyu furushi gani kuenda kuliweka kwenye gari la Advocate Silaji? Akarudisha nyuma na kuona namna Kimnana alivyokuwa anamfuata Silaji aliyekwisha kupanda kwenye gari lake na kutaka kuondoka. Aliona akirudi pamoja na mwishowe alishuhudia Kimnana akitoka na furushi na kupeleka kwenye buti la gari la Advocate Silaji huku akizungumza na simu baada ya kumaliza shughuli hiyo. Advocate Abdalla alikopi ile faili haraka haraka ili apate muda wa kuweza kukaa na kulitazama kwa umakini. Ikamefikia 87% alisikia mungurumo wa gari nje ya ofisi. Alienda kuchungulia dirishani na kukutana na gari la Kimnana. Aliamua kumpigia simu. Oya, hebu njoo huku kwangu mara moja, kuna jambo limetokea. Jambo gani? Aliuliza Kimnana. Advocate Abdalla alijibu, ni kuhusu Advocate Silaji. Amepiga simu hapa alafu simuelewi, hebu changamka njoo fast sana. Advocate Silaji? Aliuliza Kimnana na haraka haraka karudi ndani ya gari na kuelekea alikokuwa ameelekezwa. Advocate Abdalla alimtazama na kusema, nataka nijue nini ambacho umemfanyia Advocate Silaji na kwa nini umemfanyia hivyo. Aliyesemayo Advocate Abdalla naye Kimnana alikuwa kama amepaniki akiendesha gari na kuelekea kule ambako alikuwa ameutupia mwili wa Advocate Silaji. Simu ambayo alikuwa ameitumbukiza katikati ya bahari sasa imekuwaje tena simu anampigia Advocate Abdalla? Zilipita dakika 10 na Abdalla alikuwa amekamilisha kuhamisha lile faili lenye video, akarudisha kila kitu. Aliamini kama atatoka basi ataonekana. Hivyo aliamua kumpigia simu tena. Uko wapi? Mbona ufike ofisini? Ofisini? Si ndio nimekwambia njoo ofisini tuongelee swala la simu ya Advocate Silaji kutokupatikana, maana mimi hata sielewi ujue. Hey, mbona kama sikusikia ukisema hivyo? Unawaza nini wewe? Hebu njoo bwana, ngoja mimi nimpigie na Advocate Eric hapa. Maana yani mimi sielewi jamani. Alikata simu na kumpigia Advocate Eric ili tu kukamilisha vunga yake hiyo. Swali ni kwamba je, Advocate Abdalla baada ya kujua ukweli kupitia video atafanya kitu gani? Atakuwa upande wa Advocate Eric au ataungana na hao wachafu wengine?
Basi endelea kwa kutulia, mimi nitakujuza mengi sana msikilizaji. Advocate Eric alimaliza kushughulikia karatasi za zamana za Tausi na mwishowe alikabidhiwa Tausi ambaye hakuamini kama alikuwa anaweza kuliona jua kwa siku hiyo, ambayo alihisi kwamba itakuwa ni ngumu sana kwake na atakuwa huru kutembea huku na kule kwa umbali wowote ule autakao, tofauti na ilivyokuwa akitembea ndani ya chumba kile kidogo chenye nondo. Advocate Eric alitoka kama amemshika mkono, na hiyo ilikuwa ni shida kidogo kwa Koplo Ali ambaye alikuwa ameshampenda Tausi. Walifika nje na Tausi alitoa mkono wa Advocate Eric kisha akajinyoosha na kuvuta hewa safi ya mazingira ya polisi. Alifurahia harufu ile japo haikuwa ikipendeza hata kidogo. Niko huru sasa, alizungumza Tausi na machozi yakianza kumtoka. Hatimaye niko huru sasa. Akarudia kauli hiyo na kutanua mikono yake akitaka kumkumbatia Advocate Eric. Koplo Ali akamzuia na kumvuta katika kifua chake. Advocate Eric alicheka na Tausi akajitoa. We, una shida gani na mimi? Nikuulizia mbona tanua tu makapa yako hapa na unataka kukumbatia wanaume. Una shida gani? Aliuliza Koplo Ali na Tausi aliguna tu. Mimi huyu ataenda kukaa kwetu. Kwa nini kwenu? Aliuliza Tausi. Kwa sababu nimeshasema kwamba utaenda kukaa kwetu. Simwamini wewe Advocate Eric, maana kwanza anaigiza kama nifahamu licha ya matokeo ya ajabu ajabu tu yaliyokuwa yametokea jana pale msibani kwa dadako. Alafu kuna Advocate Eric, kwa nini hukuelezea tukio la jana msibani pale mahakamani? Unajua kwamba ingelikuwa ni interested zaidi. Ila msidhani kama kweli hao uliokuwa umewataja wanahusika, hasa Muna. Kweli moyo wangu hadi umejaa na simanzi ujue. Advocate Eric alijichekesha tu. Basi mimi naomba niwaache, ila alizungumza na kumtizama Ali. Kumbuka ni kwa dhamana, hivyo mwekee umakini mteja wangu. Usijali, alijibu Koplo Ali na kumpatia mkono. Ngoja, yaani kwamba umenitoa na kuniuza hapa hapa? Hebu tulia wewe. Alisema hayo Koplo Ali na kumsogeza karibu Tausi kisha akamziba mdomo wake. Advocate Eric alijitambulisha tena. Advocate Eric. Koplo Ali alijibu Ali na kutoa business card yake na kumkabidhi Advocate Eric ambaye alipokea. Nashukuru basi, nadhani kwamba tutawasiliana pia. Huyu mtoto leo nataka apumzike, ila kesho nitahitaji kuonana naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Usijali, alijibu Koplo Ali na mashaka yake juu ya Advocate Eric kutokumkumbuka sasa alikuwa ametimia. Anawezaje kupokea business card kwa mara ya pili ikiwa alishapokea kwanza na kumpigia hapo hapo na kubadilishana namba kwa siku ya jana? Tukirudi upande wa Advocate Edina, alirudi ofisini na bosi wake alimpokea kwa furaha sana. Imekuwa mapema sana. Ehe, niambie kipi kimetokea? Alitoa mmoja kati ya picha aliyokuwa ameichomoa na kuiweka mezani. Bosi wake alimpatia na kuitazama huku akiwa analinganisha na picha ya udogoni mwake. Oh yes, ndio maana sijakosea kukupatia wewe kazi kama hii. Dili imebadilika. Kivipi? Aliuliza bosi. Utachukua milioni 20 tu na mimi nitachukua 80. He, kwa nini tena jamani? Kwa sababu huyu mtoto amehamishwa leo kutoka alipokuwa akilelewa na nitapata wakati mgumu sana kuweza kumpata, maana aliyemhamisha anatambua kabisa kwamba anatafutwa. Ni sawa, lakini ndio nipe tena milioni 20. Kama kazi itakuwa ngumu zaidi, nitakupa milioni 10. Sawa. Nipate milioni 2, ila ikija kazi yoyote ila mimi sitakushirikisha. Umejaa tamaa sana wewe. Na hiyo yote ni kwa ajili tu ya kutaka tu kutimiza malengo ya huyo tu mume wako Eric. Hivi wewe umeoa au umeolewa? Basi sawa, milioni 20. Ila sitaongeza, na pia nahitaji advance ya milioni 40. Hey! Alishangaa bosi huyo. Nimeshakwambia kumpata mtoto sio kazi ndogo. Nipe nambari za huyo bosi, niwasiliane naye tu ili tuweze kumalizana kabisa katika hili. Bosi wake alibaki akimtizama tu. Ina maana kwamba uniamini? Aliuliza Advocate Edina, na bosi wake aliguna tu kisha alitazama dirishani. Sawa. Alibeba picha yake na bosi alimzuia. Kisha akatoa simu yake na kumpigia Fred ambaye alikuwa na mke wa Advocate Vanessa. Halo? Halo, mimi ndo ninayeshughulikia hili swala ambalo alinifikishia bosi wangu hapa. Kwanza ningependa utambue kwamba huyo mtu wako tayari nimeshamtambua, limebaki swala la kumleta kwako tu. Nitaaminije? Akauliza Fred na Advocate na akamwambia, ngoja nikupigie video call afu nikuoneshe. Alisema hilo Advocate na kuswitch simu kutoka kwenye audio call kwenda kwenye video call. Na hapo alimuonesha picha ya Josh. Ni yeye, alisema Fred akiwa anamwambia mkewe Vanessa ambaye na yeye alikuwa amesogelea simu na kuitazama. Ndio ni yeye kabisa. Yuko wapi? Yuko wapi sasa? Aliuliza kwa sauti kubwa sana. Kwanza advance ya milioni 40, kisha nipatie tu wiki moja na waletea huyo Josh. Josh?
Alisema Advocate Vanessa na kusema anaitwa Josh, kumbe ni mwanaume. Alisogea skrini na hapo Advocate Edina alishangaa baada ya kugundua kwamba ni Advocate Vanessa. Hata Advocate Vanessa alishangaa baada ya kugundua kwamba ni yeye, kwani walishafanya kazi moja ya kumpotezea kumbukumbu Advocate Eliki. Advocate Edina, nadhani kwamba ni vizuri kama tutaonana personal ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Ndio, hata mimi pia nadhani kwamba ni wazo zuri sana. Kuanzia sasa hivi niko free. Hapana, kuna kesi mimi nitakushughulikia, alizungumza boss. Okay. Basi hapa nimepewa taarifa ya kesi, embo naomba nikimaliza kushughulikia tutaonana. Sawa, haina shida, alijibu Advocate Vanessa na kukata simu yake. Josh, kwa nini jina la Kikristo? Alijiuliza Advocate Vanessa. Itakuwa Salma alilete na Mkristo nini? Kudate na Mkristo sio kinachonitatiza. Kinachotatiza ni kwamba Salma hakuwahi kabisa kupenda Ukristo hata kidogo. Yaani hata kama angezaa na Mkristo asingeacha mwanae awe na jina la Kikristo. Kwa Vanessa, mapenzi yana nguvu sana ujue. Upande mwingine wa simulizi, Aria aliita Mrs. Naziru na Ali alistop kutizama tukio lile la kutisha na la kinyama ndani ya simu yake. Aliinua macho yake na kumtizama mwanamama ambaye alikuwa amekuja kumuita, walimuita Aisha, naye alikuwa na siri nzito kifuani ambayo hata baba na mama mzazi wa Alia hawaitambui. Muda umeenda vipi? Ungependa labda kutoka out kidogo? Kwa sababu kesho narejea Marekani na tutakaa huko kwa miaka 7 kabla kurejea tena huko. Hapana, sihitaji chochote kile, alijibu Alia na kutabasamu, kwani alimpenda sana Auntie Aisha kama alivyokuwa anapenda kumuita. Sawa, leo huko makaburini nimeambi hakuna chochote, sikuwa sawa tu mara baada ya kuweza kuona tu kaburi la bibi. Unajua yeye pekee ndiye ambaye alikuwa ni mzuri kwangu, ni yeye na wewe tu. Sawa, alijibu Auntie Aisha. Basi kama huhitaji chochote kile naomba nikuache. Asante, alijibu Alia, na alipoondoka tu Auntie Aisha, Alia akarudisha simu yake na kuplay tukio la Matazan kuuawa kikatili sana. Koplo Ali alibebana na Tausi hadi kwao baada tu ya muda wa shift yake kuisha. Alimfungulia mlango wa gari na Tausi alishuka. Huku wapi? Aliuliza. Huku wapi? Alimuuliza Koplo Ali baada ya kuona mjengo wa maana mbele yake. Hebu tembea twende, alisisitiza Koplo Ali na kumshika mkono. Mamake akiwa ametolewa na simanzi nzito, ghafla alipata furaha baada ya kumwona mwanae Ali akija na binti ndani ya nyumba yao. Ali kaniletea mkweleo, hatimaye tamaa yangu imetimia. Upande mwingine wa simulizi, sheria ya wapi kuwaweka watu chini ya ulinzi pasina kuwa na ushahidi wote ule? Alifoka Advocate Edina akiingia ndani ya kituo cha polisi. Advocate Edina aliita askari mkuu pale, kwani wengi sana walikuwa wanampenda na kumheshimu kwa namna ambavyo alikuwa anashikilia kesi bila kupoteza hata moja kwa mpinzani wake. Nimefuata wateja wangu watatu na ninataka kujua kwamba mmetumia kifungu kipi cha sheria kuweza kuwatia mbaroni bila ushahidi. Alimeza mate baada ya kuchimba mkwala. Ghafla zikasikika kelele. Baada ya dakika 20 kupita, Advocate Edina alishughulikia kuachiliwa huru kwa wateja wake. Ghafla zilisikika kelele baada ya dakika 20 kupita, Advocate Edina alishughulikia kuachiwa huru kwa wateja wake. Askari polisi walitoka nje kwenda kutizama nini tatizo, na ndivyo ilivyokuwa kwa Edina na wateja wake watatu, yani Dennis, Muna na Bigalavas. Mungu wangu, ni mwili wa nani? Aliuliza mmoja kati ya wanawake ambao walikuwa kwa eneo lile la polisi saa 1 usiku. Askari mmoja alisogea karibu zaidi na kufungua fuko lile lililokuwa linaonekana kuibeba maiti, na Dennis alitazamana na wenzake baada ya kuhisi kwamba hilo begi lililokuwa limebeba mwili wa marehemu mbona kama wanalitambua. Sura ilifunguliwa na walishtuka tena sana tu baada ya kujua kwamba ni mama yake na Tarzan. Imekuwaje? Aliuliza Dennis ambaye katika kundi hilo yeye tu ndo ambaye alionekana muoga muoga hivi kama mbali na eneo la tukio. Alizungumza askari yule, na hapo waliongezeka askari wengine wawili na kuwasogeza watu mbali. Twendeni, alizungumza Advocate Edina na kuondoka na wateja wake katika eneo lile. Twende upande mwingine wa simulizi. Karibu mke wangu, karibu mpaka ndani. Asante, alijibu Tausi japo kiuoga uoga na kuzama ndani. Una tabia mbaya, kwa nini usiniambie kama ulikuwa unamleta mwenzako leo? Afu kwa nini umemleta usiku? Mwenzako gani? Mtuhumiwa bana huyo. Nini? Akauliza mama yake kwa kushtuka, na ndivyo ilivyokuwa kwa Tausi pia. Ameuteka moyo wangu na kukimbia nao mama. Hakikisha kwamba unamfungia ndani vizuri hadi ni upate moyo wangu. Afu huyu mjinga. Tausi, twende huku. Nikuoneshe chumba kwa ajili yako. Tausi Alita mama yake na Koplo Ali kisha katabasamu. Tausi jina zuri kweli. Sasa nimwandalie nini mkwe wangu mimi? Sijui niandae biliani? Hapana, nitachukua muda mrefu sana kuandaa. Ngoja nimpikie wali maini faster faster hapa. Alikimbilia kwenye friji na kutoa maini. Lakini ngoja, mbona sijamuuliza hata kama anapendelea wali maini? Ukute Ali. Mama, afadhali umekuja. Vipi mwenzako anakulaga wali maini? Nataka nimwandalie hapa faster faster. Hebu achana na hivyo kwanza, nataka unisikilize. Hapa niambie baadaye, uende mtoto na njaa hapo ujue. Alijibu mama yake na kuongezea. Au nikaange tu nyama ya kuku na vichipsi hapo apoze kwanza njaa. Hivi anapenda juisi gani? Oh, mama Ali. Hebu nisikilize basi kwanza kipenzi changu. Nahitaji nguo kwa ajili ya huyo binti avae, alafu pia kingine sio mwenzangu huyo. Kivipi? Sasa si bado sijamtongoza? Ah, kama amekubali kuja nyumbani basi ndo ameshakubali na ndo mkwe wangu huyo kwa taarifa yako. Imeisha hiyo. Sasa mama Ali, wewe alikuwa mahabusu, kwa hiyo chakula chepesi chepesi hivi. Mahabusu? Akauliza Mike kwa mshangao. Ndio, hivyo kitu kama mtoli mtoli ingekuwa vyema kabisa, akatanguliza kwa tumbo lake. Hapana, ngoja kwanza. Kwa nini mtoto mdogo hivi ya mahabusu? Ndio maana nakwambiaga achana kabisa na chaneli zako za maombi hizo. Ungefungulia taarifa ya habari hapa wiki mbili zilizopita hapa, ungejua kabisa huyu ni maarufu kiasi gani. Kwa hiyo kasingiziwa ukafanya kosa kweli? Kasingiziwa. Nani mpuuzi akamsingizia mkwe wangu? Alifoka mama Ali. Mbona mfoko sa Ali? Aliuliza Ali na kuingiza kidole chake masikioni. Ah, mimi nachukia sana mtu akanitesea mkwe wangu, tusipendi kabisa. Basi sawa. Hapo nimempatia taulo tu. Kwa hiyo hebu fanya maarifa basi ya kumpelekea hata nguo alafu huo mtoli sasa chap. Sawa. Lakini unaenda wapi? Mbona kama vile unataka kutoka? Ah. Umepata mkwe basi umeshasahau kabisa kwamba mwanao Robi kapotea eh? Mungu wangu. Alafu umefikia wapi? Ndio naenda kuanza, alafu nikirudi nitakwambia sasa. Pia nilipokuwa pale kuna mama mmoja hivi alikuja na yeye akiwa anamuulizia mwanae, anasema kwamba eti alikuwa akipenda sana kukaa pale kwa Robi. Usijali, ngoja basi nikaangalia namna ya kuweza kufanya kwa usiku. Sababu babangu, jitahidi kabisa umpate mtoto wa mama yako mdogo. Watu wasije kabisa anza kusema vitu vibaya hapa. Maana binadamu hawakawii ujue. Usijali. Alijibu Koplo Ali na kuondoka zake. Sasa na wewe na hayo manguo yako wapi tena unaenda? Da, afuata nimejisahau ujue. Hebu kavue huko. Nikimalizana na huyu nikufulie, nitupie tu hapo juu ya kamba. Kelele ya kwanza kwa mali yake, we! Alijibu mama yake na kucheka kwa nguvu. Afu acha kunichekesha mku asije kuniona mama wa Kiswahili hapa. Basi Advocate Eric yeye alifika kwake na kuketi chini kwa kihema tu. Alishapumzi ndefu. Tena kutizama picha ya yeye na Edina miaka 5 nyuma. Alitabasamu na kutizama tumbo la Edina. Alikumbuka kitu na kutoa wallet yake kisha akatoa picha ya mtoto ambaye mpaka sasa hivi analeta utatanishi na hata jinsia yake pia. Tukija upande wa mama Rohoni, alifika katikati ya kijiji cha mbali na hapo alipanda gari jingine tena bila kujali kwamba usiku ulikuwa umeingia sana. Mama Rohoni, tunaelekea wapi? Aliuliza Josh. Endelea kusali sala ya Rozari, umombe Mungu atulinde hadi tufike kwa babako. Baba yangu? Akauliza Josh kwa kushangaa kwa sababu hakuwahi kabisa kuambiwa kama ana baba. Mama Rohoni, ulisema babangu ni Mungu na yupo kila mahali, sasa hata hapa tulipo si tupo sasa? Si yupo? Babako wa duniani ndio ambaye ninakupeleka huko. Laki. Salamu Maria, alidakia Mama Rohoni kwa kutohitaji maswali zaidi. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini maiti ililetwa pale? Hii inamaanisha kwamba ilikuwa imeletwa kwa ajili yetu tuweze kuiona kabisa ya kwamba tumeonekana. Hebu acha uoga bwana. Kama mwanamke vile, tulia kwanza. Alizungumza Mama Muna na Muna kauliza, Sergeant Musa hakuhitaji kushirikiana na sisi katika hili. Hata umeshaanza kuhisi kuwa ni yeye, si ndio? Aliuliza Mama Muna. Kama ni yeye hatuna shida kwa sababu atahitaji fedha tu zaidi kutoka kwetu. Ila kama atakuwa ni mtu mwingine itakuwa ni hatari zaidi. Alisema Muna, na hapo Dennis aliwasha simu ndogo. Ni nini? Akaulizwa na Muna. Kuna mtu nataka nimpigie. Alichunguza ili, yeye yuko vizuri sana. Hakuna haja ya kupaniki hata kidogo. Tutulie tu na kusubiri kipi kitatokea baada ya mwili kuweza kufikishwa kituoni. Hey, alishangaa Dennis na kukagua orodha ya watu walio kwenye simu yake. Advocate Eric?
Advocate Eric? Hey, Advocate Eric umechukua namba za huyo mpumbavu? Aliulizwa na Muna. Hapana, nashangaa tu hiyo Advocate Eric imetokea wapi huku kwenye simu yangu? Unaweka kwamba hiyo ni simu yako? Aliuliza Mamuna ambaye alikuwa ameshaingiwa na mashaka. Alijibu Dennis na kugeuza nyuma kuweza kuitazama. Bado sekunde 10 ili tujue simu iko eneo gani. Alizungumza mtaalamu wa kompyuta ndani ya kituo cha polisi aliyokuwa ameombwa na askari magereza amsaidie kuweza kutrack namba ya mama yake na Tarzan. Hapana bana, mbona na majina ambayo sielewelewi hapa? Aliuliza Dennis na kushangaa. Nini? Akauliza Muna na kusimamisha gari kisha akampora simu na kuitazama. Imebeba kitu gani ndani yake? Aha! We, ulinipa simu ya yule mwanamke badala unipe simu yangu? Aliuliza Dennis kwa uoga na mshtuko mkubwa sana. Muna alitoa simu betri na kuitupia nje, lakini haikusaidia kitu kwani ndani ya computer room askari yule wa magereza alikuwa ameshakabidhiwa location sehemu mahali ilipo simu hiyo. Ngoja, tunaenda wapi? Unajua ndani ya ile begi la maiti kulikuwa kuna simu yangu? Kama ikipatikana tumekufa wote. Kule makaburini ulisimama kama mwanaume. Hata swala la kumua pia Esther umelitekeleza kama mwanaume. Sasa kinachokupanikisha hapa ni nini? Aliulizwa na Mamuna. Huyu aliyoleta hiyo maiti pale polisi angalikuwa anataka pesa basi angeshotafuta, lakini hajatutafuta, kaamua tu kuipeleka polisi. Na kama ana simu yako na anahitaji kitu kutoka kwetu basi atatafuta tu kupitia simu yako. Hivyo tulia bwana, alisema Mamuna au Big Elvas. Sergeant Musa alionekana akimalizia kuchimba shimo moja kati ya mawili yaliyokuwa katika eneo lile. Alitazama maiti mbili zilizokuwa pale na moja ilikuwa ni ya Robi huku nyingine ikiwa ni ya Fahem. Kiukweli sipendai kabisa kuua watoto, lakini kama ningekuacha we hai basi naona kabisa kwamba ningelikuwa niko nyuma ya nondo, kwa sababu ungewaambia watu juu ya ujio wangu katika nyumba ya Robi wakati mimi hata sijawahi kabisa kufika huko, na huyo Robi hata simtambui. Upande wa Alia akiwa kitandani kwake, mlango ulifunguliwa na akaingia mama yake Mrs. Nazero. Hope umeshapaki kila kitu eh? Ndio. Sawa basi. Pumzika mapema ili kesho asubuhi tuondoke. Hey, hii simu ndogo ya nani? Aliuliza Alia. Aliichukua simu hiyo na ndo ilikuwa ni simu ya Dennis. Advocate na yeye alienda kuonana na Advocate Vanessa usiku ule katika hoteli moja ya kifahari. Hatimaye baada ya kuonana kwenye runinga kwa kipindi kirefu, leo Mungu amejalia tumekutana. Swa dakta, alijibu Advocate Edna akimpatia mkono, kisha Advocate Vanessa akampatia ishara ya kwamba akae. Aliketi na maongezi alianza rasmi. Yaani vitu vipo nusu nusu, hata sielewi. Kwani jana kilitokea nini? Kwa nini sikumbuki chochote kile kuhusu jana? Alishika kichwa chake na kukikanda kanda kwenye mishipa. Aliinuka na kuelekea ndani. Kwa bahati mbaya alidondosha picha aliyokuwa ameichomoa kwenye wallet yake. Upande mwingine wa simulizi tena. Du, kwa hiyo hakufika kabisa hapa? Hapana bro, yani mara ya mwisho naona naye alisema tu kwamba kuna deal la fedha analifuatilia. Hukumuuliza deal gani? Nilimuuliza kama amepata kazi za hivi video shooting zetu hizi, na alijibu hapana. Sasa sikumuelewa maana ilionekana kama vile alikuwa na haraka kweli yani. Basi sawa, asante. Kama utakumbuka chochote kile zaidi ya hivi ambavyo ulivyoniambia, basi usite kabisa kunijulisha pia. Nisaidie kuweza kumuulizia ulizia na kwa hao watu wengine huko kama waliweza kufanikiwa kumuona. Haina shida bro. Alikuwa ni maongezi ya Koplo Ali na rafiki yake Robi. Bro, nadhani nimekumbuka kitu. Huenda hiyo issue ya hela aliyokuwa anisemea anaifuatia ni kuhusu ajali. Ajali? Ajali gani hiyo? Aliuliza Koplo Ali. Kuna ajali alisema ameiona, tena alikalili kabisa namba za aliyekuwa amesababisha ajali. Sasa alienda kutoa ushahidi polisi, ila mwishowe aliniambia kwamba kuna polisi ambaye ametembelea nyota yake, lakini ana ushahidi zaidi wa picha. Sema mimi sikuwa nikimtilia maanani, ndio maana hata naviongea mimi mwenyewe hapa hata sivielewi. Kamera yake iko wapi? Aliuliza Koplo Ali. Du, kwa kweli aliondoka nayo. Unakumbuka ajali yenyewe aliyoshuhudia ni ajali ipi? Si huyu binti aliyemuua dada yake afu na yeye alipokuwa amekimbia akagongwa? Koplo Ali alipata uhakika kwamba ni Tausi. Ukimwona unamtambua? Bro. Siwe jamani, leo nimekuona ukiwa unamtoa mahakamani kwenye TV. Sawa, sehemu jaribu kunitafutia hiyo kamera ya dogo eh. Haina tabu. Alafu inamaanisha kwamba Robi alikuwa na dini wachinja mbwa nini? Kama ndo hao basi kuna muda anachinja hadi watu. Du, usijali bro, lakini Utampata tu, ngoja mimi nizidi tu kuulizia ulizia tu kwa wengine. Sawa. Koplo Ali aliondoka na kwa machache aliyokuwa ameambiwa alishapata lile hapa kuanzia. Upande mwingine wa simulizi. Hebu nisaidie kufutafuta hizo nguo za mumeo za kazini huku tukiwa tunaongea mawili matatu. Tausi alitikwa kila kitu. Kwa hiyo nani mpaka kusingizia kwamba umeua au bado hujamjua? Nafsi Yesu ilikuwa imeketi pembeni, kwani safari hii aliamua kwenda na mdogo wake tu na sio kwenda na Advocate Eric tena. Hapana mama, sijamjua. Kwa nini kwaje? Aliuliza Mari. Kiukweli mama, sikumbuki chochote kile kuhusu siku ya tukio wala hata miaka ya nyuma. Pia kipi kilitokea, hata nashangaa watu wakiniambia tu kwamba eti nilikuwa ni kichaa. Aliguna Mali ambaye alikuwa akimenya viazi kwenye korido na Tausi alikuwa akifua. Wewe kwani mna mali? Aliuliza Mali. Ndio. Basi ndugu zako ndio ambao kufanyia hivyo. Tausi alibaki kimya. Nini? Nilikuwa na dadangu. Basi yule dadako ndio shetani mkubwa. Yeye ndio inasemekana kama nimemuua. Subhanallah. Alishangaa Mama Ali na kuweka kisu chake chini. Nihadithie vizuri ambo. Mama, siwezi kuhadithia chochote kile kwa sababu sikumbuki chochote. Mimi labda nikwambie tu ile ambayo nimehadithi watu. Haya, na mimi niambie kwamba nilikuwa nikichaa na hiyo ndio sababu ya kuweza kumuua dadangu. Yaani ukichaa ukufanya umuue mtu? Hapana. Hakuna kichaa muuaji kwa kweli, hapana. Je, una ndugu mwingine? Hapana, baba na mamangu wao walizaliwa mmoja mmoja tu katika familia yao. Na ndivyo ilivyokuwa kwa babu na bibi. Na wao pia walikuwa mmoja mmoja tu. Baada ya hapo wote walifariki, nikabaki mimi na dada yangu tu. Na ndio huyo tena ambaye naambiwa kwamba nimemuua. Mna mali kiasi gani? Mwanasheria alisema sasa kwamba thamani ya mali zetu ni kama bilioni 1 hivi. Alafu ziko chini ya nani sasa hivi? Dadangu alikuwa na mume wake, kwa hiyo huenda zipo kwa mumewe. Kwani hawana mtoto? Hapana, hawana. We, sasa mali zinakuwa chini yake. Kwa kweli mama, sijui kama ziko chini yake, maana sikuuliza, au huenda zipo tu pia chini ya rafiki yake. Rafiki? Hivi mnajua marafiki wa siku hizi nyinyi? Haya, samahani lakini hebu naomba nikuulize kitu, kwa nini usingeenda kwa huyo shemeji yako umekuja hapa? Shemeji anasema kwamba nilimuua dada, na baada ya kumuua dada nilimchoma na yeye kisu na kukimbia. Pumbavu, muuaji sasa ndo yeye. Yaani mbona kesi rahisi kabisa hivyo? Kivipi mama? Kama ulitaka kumuua ukakimbia, ya nini ikiwa ulikuwa unajua kabisa mali ziko kwa dada yako na kwake? Usingemuua na yeye? Hebu ngoja kwanza tumalize kupika hapa kwanza, alafu unywe mtoli, alafu unipe story vizuri. Unajua mimi nilishakuwa mpelelezi nikastafu, hiyo siri hata kijana wangu hapa hajui. Kwa hiyo kesi yako ni ya kitoto sana hiyo. Upande wa Koplo Ali alizama ndani ya chumba cha ndugu ya Robi na kuanza kuikagua. Wakati akiwa anatembea tembea alikanyaga kitu na kutoa mguu wake, kisha akamulika na simu. Alikuwa amekanyaga nini? Ilikuwa ni kifuniko cha kalamu. Alikisogeza kwa mguu bila hata kutazama, ila ndani ya kifuniko kile kulikuwa na karatasi ndogo sana ambalo ndani yake Robi alikuwa ameandika mtaa na nyumba aliyokuwa anapaswa kwenda kuona Advocate Vanessa kama yeye alivyofikiri muda na siku ya makubaliano hayo, na hiyo ndio ilikuwa ni safari yake ya mwisho na umauti ukamkuta. Huyu dogo alikuwa na deal na kina nani huyu? Na kwa nini anishirikisha kabisa ikiwa ananishirikisha kila kitu? Kama kunishirikisha ni kwa sababu tu anajua kwamba sipendagi dhuluma. Kwa hiyo huyu mpuzi alikuwa anataka apewe pesa na huyu aliyemgonga Tausi ili asitoe ushahidi. Hii inamaanisha kwamba aliyemgonga atakuwa ni tajiri na Robi alikuwa anahitaji fedha zake. Du, huyu dogo huyu. Sasa sijui kapewa jamani au ndo ameshamaliza na yeye. Sajenti Musa mwenyewe alipomaliza kushughulika na marehemu sasa alikuwa yupo kwake akijipatia kinywaji kikali huku akiwa anasikiliza muziki laini na taratibu kabisa. Muziki uliweza kumkonga hisia zake, kwani alionekanika kusikiliza kwa kufumba macho yake kabisa na kujitikisa tikisa mguu wake wa kulia pamoja na kichwa chake. Muziki uliisha na aliinuka kwenda kuplay kaseti mpya tena, akarudi na kuchukua kamera ya Robi ambayo ilikuwa mezani kwake. Aliwasha na kutaka kutizama picha au video zilizoko ndani mule. Kitu ambacho hakufahamu ni kwamba mkanda wa kamera Robi alikuwa ameutoa na kuweka katika mfuko wa nylon na kutumbukiza kwenye koti lake, na ndilo alilozikwa nalo. Huyu mshenzi, huu mkanda aliutoa akaweka wapi labda? Lakini ya nini niumize kichwa changu wakati marehemu huwaga aongei? Alijiambia hivyo na kurudisha kamera ile mezani, kisha alibugia kinywaji chake.
Swali la kujiuliza msikilizaji, kabla hujafika mwisho wa sehemu ya 7 ni kwamba vipi kama hiyo maiti kajulikana imezikwa wapi na akafukuliwa? Akifukuliwa mkanda ule huko ndani ya ile koti na ndani ya mfuko wa nailoni, alafu kakutwa kama ulifu na kutazama kitu kilichokuwa ndani ya mkanda ule. Bana. Vurugu lake litakuwa sio la nchi. Lakini vipi huyu bwana mwenyewe kuitwa Koplo Ali ataishia wapi na Tausi? Mamake na Koplo Ali ameshamwambia kwamba kesi ya kitoto kabisa hiyo haihitaji hata kufuatilia sana, muuaji ameshamtambua. Bana. Zaidi tukutane katika sehemu ya 8 msikilizaji, msimu wa kwanza, na tukutane katika msimu wa pili. Mambo bado ni mengi, tutakuwa na msimu wa 3 pia. Kwa hiyo hakikisha umepata msimu wa kwanza, wa pili sasa hivi, ili upate na wa 3 pia kutokea hapa Simulizi Mix. Mambo ni buruburu. Tutakutana zaidi katika sehemu ijayo.